Alo
Asante sana kwa ndugu zangu Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, walioko nje ya Kongo na ndani ya Kongo, nawatakia afya njema na baraka kubwa sana. Nataka niwape julisho na habari gisi adui anajitembeza ndani ya nchi yetu ya demokrasia ya Kongo. Adui M23 leo anavala tenue ya FARDC, ndio anavala leo.
Alo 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 alo
Na leo kama M23 na nguvu ni FARDC.
yeni mwendelele.
Na leo kuna mipangilio ya FARDC kuingiza adui ya M23 kwenye kijiji cha Katogota na Luvungi, wakija wanavala tenue ya FARDC.
Sawa. Mabani.
Kwa hiyo tunaambia jeshi la FARDC mahali popote pale FARDC ikitupiga tu risasi, siye wazalendo,
Mabangi. Matafuta wane macho mutandi bo mabangi.
tukipata tu risasi yoyote ile kutoka kwa FARDC tunakabiliana na FARDC.
Bone mabangi.
M23 inavala tenue ya FARDC leo, na kuna baadhi ya FARDC ndio wanawapatia FARDC njia na eneo ambapo sisi wazalendo tupo.
Mama nani mama kado. Otoko te toko toko te.
Kwa hiyo kifupi tunasema ya kwamba maeneo yote ile tutakapokuwa sisi wazalendo tukipigwa tu risasi na mtu ambapo anavala tenue ya FARDC au adui asiwe adui, tunakabiliana naye.
Mama
Leo adui amepata mbinu ya kuvala jezi aiza tenue ya FARDC ili kuja kukabiliana na sisi wazalendo.
abe nuwa bu.
Hatuna vita na FARDC, me FARDC ndio inapatia adui mbinu ya kukabiliana na sisi. Kwa hiyo maeneo tutakao kuwa sisi wazalendo tukipigwa risasi tu na mtu ambao anavala tenue FARDC, inakuwa vita ya sisi na mtu ambao anavala tenue FARDC, sio vita ya FARDC na wazalendo, me ni vita ya wenye kuvala jeshi ya FARDC na wazalendo.
Momento bi madani bai acho bala au. Yo.
Juu M23 leo wanavala tenue ya FARDC.
Yobe.
Okay, si mwingine ni mboto ya batu mwene batu bushi egenze dola kubwa.
Yao.
Pata habari, julisha mwingine.
Yo kama.
Sisi kama vile wazalendo tumejitolea, sisi vile kama wakongomani wote. Kwa hiyo habari yoyote ili itakayokuja ni lazima tutaipokea kadiri vile inavyokuja na tutaifanyizia kazi kadiri vile ilivyo. Si ya kwamba habari itakuja tutaizarau, hapana. Na si ya kwamba habari itakuja si tuiogope, hapana. Kama Rwanda yote itahamia Mkongo, sawa. Kama Rwanda yote itahamia, Uganda yote itahamia Mkongo, sawa. Kama Ethiopia na wengine wote watahamia Mkongo, sawa. Sisi tupo, tulishika silaha kwa ajili ya kupambana na mvamizi na mgaidi na wale wagaidi wanaokuja kuvamia nchi yetu na wanaobaka na kupora mali ya nchi yetu na kuua. Kwa hiyo usijue ya kwamba labda utapeleka habari yako kwetu sisi wazalendo ya kwamba tutakwenda kuogopa, hizi itatuogopesha, sivyo? Utuambie ya kwamba Fizi yote ishakuwa encerclée, sawa. Ukituambia Kongo yote ishakuwa encerclée na M23 Rwanda, sawa, lakini ujue ya kwamba habari yoyote itakapokuja uipeleke, tutaichuja, me haitatuogopesha. Upeleke habari yako kwa ajili ya mafanikio, aidha kwa ajili ya sisi tunaofanya kazi hiyo, tuichunguze, tuangalie uhakika jinsi adui anavyojitembeza. Lakini usijue kwamba upeleke habari yako juu tuogopeshe sisi ya kwamba Uganda kuna kuja malori, Goma kuna kuja maroli, hivi na hivi, aidha mahabari nyingine ya kutaka kutisha Wakongomani, hiyo haitatufanya hata kitu. Kuna hata mahabari ambapo ilizunguka sana kwenye maredio sosio, kwenye mitandao ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire mbeba maono, ameshahusikana na M23. Kuna habari leo ingine ambapo inazunguka mpaka sasa ya kwamba Mheshimiwa Foka Mike ali ni mtu wa Wanyarwanda vya mingi, na hiyo yote ni mahabari ambapo hakutaka kuzubaisha na kuogopesha na kuvunja mioyo ya Wakongomani, lakini hayo yote sisi kama vile wazalendo haitatufanya chochote. Kwa hiyo nawaomba ya kwamba pelekeni habari hii kwa wale wanaoirudisha ya kwamba wazalendo hawaogopi. Tupo na tulienda porini na tupo kwa sasa, tulitoka kwa ajili ya kupambana na adui mahali popote pale alipo, na tutamrudisha mahali pale ambapo ametoka. Hiyo ni ujumbe ambao tunawapelekea Wakongomani. Msiogope, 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 msiogope. Kuna watu wanaofanya maojo kujiweka labda ni wazalendo, kujiweka labda wanapenda Kongo, lakini ojo zao ni za kuogopesha na kuvunja watu mioyo.
Ila nakwambia mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa Wakongomani. Kitabu cha Luka 7, kitabu cha Luka samani, kitabu cha Luka 1:37 inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Lolote lawezekana kwa Mungu. Asante sana. Ni mzee Dola Kubwa. Unapopata sauti fikisha kwa watu wengine.